Mi siamini kwa upande wangu, siamini kwamba Goodluck kupewa gari kwamba imemfanyia yeye ashuke kimziki, na sidhani kama gari ina mahusiano yoyote na mziki, sababu hii alipewa na mtumishi wa Mungu ambaye tunamfahamu kwa miaka mingi sana. Kiimani tunamheshimu, nabii mkuu John David tunamheshimu sana. Sasa kwenda kuchoma gari yani watu unajua comment, yani kila mtu ana mawazo yake kwenye mitandao, kwa hiyo tunaheshimu comment za watu.
Wa mziki wa gospel Boniface Magupa BM kutueleza kwa upande wake yeye swala hili amelichukulia. Bwana Magupa, kile ambacho jana najua umekitazama na watu wanataka kufahamu kwanza, je, Goodluck Gosbert kweli kachoma ile gari ama kuna wimbo anataka kushuti?
Ni swali ambalo naweza nikasema kila mtu ana majibu yake, kwa sababu kila mtu ameona, akuwepo kwenye eneo la tukio, na mimi ni miongoni mwa watu ambao pia nimeona mtandaoni kwamba gari aina ya Benzi imechomwa moto. Kwa hiyo kama watu walivyoona ndivyo mimi pia nimeona kwamba imechomwa.
Hakuna wimbo wote ambao labda anashuti hivi karibuni,
Swala la wimbo, Goodluck binafsi mimi hajanipatia hizo taarifa, na mara nyingi nyimbo nyingi zikitoka, Goodluck huwa nafahamu kabisa kwamba hapa anakwenda kuachia wimbo, na mara nyingi toka namfahamu amekuwa ni mtu ambaye ananishirikisha vitu vingi sana akiwa anaachia kazi zake na vitu kadha kadha. Kwa hili la kuchoma gari, kiukweli kwamba anarekodi wimbo ama anataka kuachia kitu, hakuna habari kama hiyo.
labda nyuma ya pazia, kwa wewe, kwa ukongo wako wa kufuatilia mziki wa gospel, unadhani nini kipo nyuma ya Goodluck Gosbert mpaka kufikia hatua ya kuweza kuchoma gari ambayo amepewa na nabii mkuu kutokea pale Arusha?
Kwa mtazamo wangu mimi kama mwandishi wa habari, mtangazaji katika hili eneo kwa muda mrefu, naweza nikaongea kama mwandishi, lakini kwa yeye kama yeye ana maelekezo yake na Mungu wake. Kwa hiyo mimi naweza nikasema tu katika taaluma yangu naweza nikasema tu kwamba ni namna ambavyo Goodluck Gozbert anatekeleza kile anachosikia ndani yake yeye kama yeye, na vile vile ni nafasi ambayo sisi imetufanya pia kuweza kufahamu nini ambacho kinaendelea kwa Goodluck Gozbert, lakini habari nyingine sielewi
Habari nyingine chochote chochote.
sielewi chochote hata kidogo.
Baada ya kuona taarifa ile ya Goodluck kuchoma gari ambayo amepewa na nabii mkuu, ulijaribu kumtafuta na kuuliza, kwa sababu ndio umesema mwenyewe ukanda wako huu ambao ni jirani sana, na majibu yake yalikuwa ni nini baada ya kumtafuta?
Ndio. Kabisa kabisa. Majibu Goodluck kwanza, baada ya hili tukio ni moja kati ya watu ambao kwanza simu sio kwamba ni anapokea simu za yani kwamba simu zingi zinapoita, yani sio kwamba ni mtu ambaye anachukua simu kwa wakati. Ni yupo kwenye utulivu, naweza nikasema hivyo, hata mimi mwenyewe binafsi.
Unapozungumza utulivu na maana gani?
Utulivu kwa maana kwamba si mtu wa kuongea ongea, yani yeye nenda kwenye TikTok, nenda kwenye Instagram, kama kuna story yote utajichukulia mwenyewe, utajipakulia minyama. Lakini kwa habari ya kuwasiliana hivi na mimi na yeye hapana.
Unadhani ni vema kwa kile ambacho amekifanya?
Kwa mtazamo wangu, ile mali ile rafiki yangu,
Benz BMW.
Ile mali yani kwa kibinadamu, nimeona chombo kinateketea cha hela nyingi. Kwa hiyo mimi kwa mtazamo wangu naona da mzigo umeenda umeniumiza kwa mtazamo wangu wa kibinadamu.
Kwa mtazamo wako manake wewe,
Sasa nikisema mimi kwangu sahihi, lakini yeye kwake inawezekana kuendelea kuwa na hii mali ilikuwa sio sahihi kwa upande wake. Sasa nitakuwa nimemsemea. Mimi kwa upande wangu naona kama yani imeumiza sana.
baadhi ya comments katika mitandao mbalimbali ya kijamii inasemekana kwamba gari ambayo amepewa na mtumishi wa Mungu inamfanya yeye asipige hatua zaidi. Tuje kwenye kiimani zaidi, unaamini kile ambacho amekifanya Goodluck na kupewa gari ile kimepelekea kushuka kimziki?
Mi siamini kwa upande wangu, siamini kwamba Goodluck kupewa gari kwamba imemfanyia yeye ashuke kimziki, na sidhani kama gari ina mahusiano yoyote na mziki, sababu hii alipewa na mtumishi wa Mungu ambaye tunamfahamu kwa miaka mingi sana. Kiimani tunamheshimu, nabii mkuu John David tunamheshimu sana. Sasa kwenda kuchoma gari yani watu unajua comment, yani kila mtu ana mawazo yake kwenye mitandao, kwa hiyo tunaheshimu comment za watu. Sasa sijajua na Goodluck naye kaziheshimu zile comment akazitekeleza ama vipi, lakini yote kwa yote mi naweza nikasema tu kwamba kiimani, kitu ambacho kimefanyika, sidhani kama kuna muunganiko wowote wa swala la kiroho na hiki kitu, lakini kwa mtu ambaye yeye kafanya anaweza kuwa na mawasiliano yake na Mungu wake, kikawepo kitu cha kiroho. Kwa kuwa mimi mnaniuliza kwa mawazo yangu, Kwa mawazo yangu sina imani yoyote na swala la kiroho kwenye tukio lililotokea. Mimi nachojua gari imechomwa.
Unajua gari?
Nimechomwa, si tumeona pale gari imechomwa, mtu kalala kaamka kachoma gari na ni la kwake. Kwa nini tumpangie mtu maisha? Na kalichoma mwenyewe, muona pale na mimina mafuta mwenyewe kalichoma. Ile petroli hata itawaka vile. Mtu kalala kachoma mwenyewe. Sasa kalichoma mwenyewe, sisi tufanyeje?
Tumeona Nabii Jodevi amewapatia magari watu wengi sana, mchungaji Mashimo amepatiwa, lakini mkali wao amepatiwa, lakini watu wanaenda mbali sana, wanajiuliza kwa nini Goodluck yeye ndiye achome?
Ndio. Yeah.
Lakini hapo hapo Goodluck tunaamini ni mwimbaji lakini pia ni mchungaji, lakini shetani kwa mtumishi wa Mungu anakemewa kwa maombi.
Ni kweli kabisa. Mtumishi wa Mungu.
Pepo tumepewa mamlaka ya kulikemea na likaondoka.
Ni kweli kabisa.
Na kile kinachozungumzwa manake unaamini kwamba imani ya Goodluck ni haba.
Siamini kama imani yake ni haba, na ndio maana nikasema maelekezo ya ambayo mtumishi yote anapatiwa huwa anatekeleza kulingana na vile alivyomsikiliza Roho wa Mungu. Sisi wananchi, wadau, watazamaji ndio watu na comment nyingi sana. Hata hapa sasa hivi kuna wengine wanasema haba, kuna wengine wanasema ni sawa, kuna wengine, kila mtu ana la kwake. Mimi kwa upande wangu naweza kusema Goodluck na mheshimu, ni mtumishi wa Mungu na anatekeleza maagizo ya kimungu kwa namna ya kipekee sana. Tunaheshimu katika kile ambacho Mungu ameweka ndani yake, na kwa hili ambalo limetokea bado tunayo imani kwamba kijana anajua nini ambacho anakifanya. Mimi kiukweli ni kati ya waimbaji ambao wamekuwa karibu sana na mimi, Goodluck Gozbert. Namfahamu kijana, amekuwa na tabia njema sana, amekuwa akifanya kazi yake kwa ufasaha kabisa, na ni mtu ambaye huwa anatuliza sana akili yake katika kuamua mambo. Hata hili ambalo limetokea, mimi sijashtuka sana ama kukurupuka, nilichoshtuka tu ni ile benzi kuungua. Umeona
Na gari hii haipewa tangia mwaka 2024
eh? Muda sana, muda sana.
mpaka hivi sasa kuna miaka 4.
Miaka 4 ni miaka mingi sana. So tujiulize kwa nini miaka 4 hakukutokea uchomaji wa gari afu katokea sasa hivi.
Ukipewa nafasi BM Boniface Magupa ya kumshauri Goodluck kwa kile ambacho amekifanya, unaweza ukampa ushauri gani kwa hivi sasa, kwa sababu sasa hivi mitandao ya kijamii imechafuka na tumeona wasanii wa industry ya gospel kwa mwezi huu, kwa kipindi hichi wamechafua chafua sana mitandao, matukio yamekuwa ni mengi sana.
Ehe. Ndio. Aende kabisa. Ehe. Matukio ni mengi sana. Bana, ushauri, si ndio? Mimi ushauri wangu aendelee kumsikiliza Roho wa Mungu. Akimwambia unguza nyumba, yani unajua, yani Mungu akikwambia sijui unguza nyumba, sijui choma hiki, fanya hiki, kama amekwambia hivyo, sisi tunatakiwa tumsikilize. Basi tekeleza kile ambacho nakisikiliza, japo huwa ana utaratibu.
Roho Mtakatifu, maana kuna muda unaweza ukamkaribisha Roho Mtakatifu.
Aya, Roho Mtakatifu ana utaratibu. Ya, kabisa. Mwenyewe kabisa. Kwa afu kingine asisikilize sana, yani hata simu zake asipokee pokee simu sana. Tulie tuendelee.
Huo ndio ushauri wako.
Na ushauri wangu akaushe tu, yani atulie.
Huoni kwamba ana kila sababu ya kwenda kumwomba radhi Nabii Mkuu Jodevi
Kwani pale anachoma alikuwa analenga habari za aliyempa gari? Sikachoma mali yake. Ile ni mali yake.
baada ya kuzungumza, baada ya kuchoma gari? Uliona alichokizungumza? Ulikisikia alichokizungumza?
Of course, of course.
Direct alikuwa anamlenga nani?
Yale kwamba kaombe msamaha.
BM maoni baadhi ya watu wengine, kwa sababu alisema chakula alichokula na zawadi aliyopewa, yani kwake kama haijambariki.
Maoni, okay. Ndio. Ndio maana nikasema jamani, yale ni maneno anatoa ndani ya kinywa chake na moyo wake. Sasa sisi tunasema nini kama wadau? Mimi bwana kwenye eneo langu hili la gospel nawapenda sana waimbaji na sitaki kumwona Goodluck akiwa katika mazingira mabaya. Kwa hiyo hiki alichokifanya naamini kabisa kwamba anaelewa nini alichokifanya. Ushauri wangu nimeshautoa kwamba anapaswa pia kusema na baba yake wa mbinguni, atulie, azungumze naye, ampe maelekezo, asisikilize sauti za watu sana, atulize akili yake na aangalie kile kilicho mbele yake tu kwa uzuri, kwa sababu mpaka anaenda kuchoma ametuliza akili yake, amejua inawezekana labda kuna hitilafu au kuna jambo fulani labda aliko sawa kwenye gari, kwa akaamua kwenda kuchoma gari.